Bwana Yesu asifiwe. Okay, acha tuende kwa usomi wa neno. Tunashukuru Mungu kwa kupatia nafasi hii, sababu Mungu ni mwema na anatupenda. Tutakwenda kwa usomi wa neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 7 na mstari wake wa 3. Kitabu ni kile cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura 7 mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasema hivi. Akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti hata itakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Amen. Kitabu cha pili ni kile kile cha Ufunuo Yohana sura 13 na mstari wake ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: Tena kwamba mtu hawa yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Amen. Kwa kumalizia ni kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura 30 na mstari wake wa 37, 30 na mstari wa 37. Tutajitahidi. Neno la Mungu linasema hivi: Yakobo akatoa fito za muruba mbichi na mlezi na murehoni, akazibabua maganda, mistari nyeupe zikaonekana, akaziweka mbele ya yale mifugo kwa mtoni. Ikawa wakati mifugo ilipokuya kunywa maji, yakatazama miti ile ambayo Yakobo alisimamisha mbele. Mifugo wakati ilipochukua mimba, ikazaa kondoo wenye madoadoa na wenye marangirangi marakaraka. Na mifugo iliyokuwa na rangi miwili Yakobo akaitenga kando, na mifugo iliyokuwa na rangi nyeusi Yakobo akazitenga kando. Kondoo waliokuwa na marangi ya marakaraka na madoadoa wakawa wa Yakobo, na waliokuwa meusi yakawa ya Labani. Amen. Patia mtu mkono, mwambie alama inayobadilisha alama. Muhuri unaobadilisha muhuri. Mungu atusaidie sana. La marque qui change la marque. Naenda Kongo.
Alama inayobadilisha alama. Alama ni nini? Ni kashe ama ni symbol, ni alama fulani ama muhuri
fulani. Sema amen.
Alama, kuko alama nyingi, lakini Mungu ameniambia niongee na wewe juu ya alama inayobadilisha alama. Nikisema alama inayobadilisha alama, manake pako alama iliyokuwa sasa, ili ile alama ibadilike,
inabidi pawe wengine alama juu.
Sasa ile ambayo itaingia juu ya ile ingine yenye ilitangulia, ile yenye ilitangulia kikuwa ya zaidi,
ile ambayo itawekwa haitabadilisha.
Amen.
Muhuri ni kitambulisho fulani. Muhuri ni umiliki fulani. Kuna watu wanatembea kwenye dunia hii wako na vitambulisho fulani. Kuna watu wanafanya kazi wako na vitambulisho fulani. Kuna watu wanaingia ndani ya ndoa wako na vitambulisho fulani. Kuna watu wanaingia ndani ya kanisa wako na vitambulisho fulani. Nitaongea vitambulisho vya kiroho na nitaongea vitambulisho vya kimwili. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitambulisho viwili. Kitambulisho cha kwanza ni cha shetani, kitambulisho cha pili ni cha Mungu. Kwa nini niongea kwamba kitambulisho cha kwanza ni cha shetani? Wakati Mungu aliumba mwanadamu hakumweka na alama, lakini wakati shetani alidanganya mwanadamu, alama ikaonekana. Ndiyo maana Mungu akaambia mwanadamu, je, umekula tunda niliyokuagiza usile?
Akasema ni mwanamke ndiye aliyenidanganya.
Baada ya mwanamke kuambiliwa ndiye alidanganya, mwanamke na akasema ni nyoka ndiye aliyenidanganya, na picha ya nyoka ni shetani. Asa baada ya mwanadamu kufanya dhambi, alama ya mateso, chapa ya mateso ikaingia kwa uso wa mwanadamu, chapa ya kifo ikaingia kwa uso wa mwanadamu. Maanake mwanzilishi wa chapa ni shetani. Jambo la pili, chapa ya kiroho. Wakati ambapo Mungu aliona si vyema mtu niliyemuumba kwa mfano wangu
ateseke, ikabidi Yesu ashuke.
Lengo kubwa ni kubadilisha alama fulani ya mauti iliyokuwa kwa mwanadamu. Ndipo Yesu akasema atakayeniamini atakuwa na uzima wa milele. Ndipo Yesu akasema mkiniamini na maneno yangu yakae ndani mwenu, lolote mtakaloliomba kwa jina langu Baba atawatendea. Manake ni kusema nini? Alama ilikuwa na wazuia msiombe lolote imeondolewa. Kuna badilika, kuna kuya alama itawazuia, itawaruhusu muombe lolote. Ndio maana kwenye Bible kuna agano mbili, agano la kale na agano jipya. Kwenye agano la kale haungeliomba chochote, lakini kwenye agano jipya utaomba chochote. Kwenye maisha ya kimwili kuna watu wanatembea na alama ya mateso. Ni mtu ambaye atafanye namna gani, hata aingie sehemu ambapo watu wako na uhuru, wako na furaha, yakiingia pale mateso, kwa sababu kuna alama mateso waliweka kwake. Mateso anaitembelea. Kukomala kwake ni mateso, kuoleka kwake ama kuoa kwake ni mateso, kuzaa kwake ni mateso, kukomalisha watoto ni mateso, kuvala ni mateso, kukula ni mateso, kutembea ni mateso, kila kitu kwake ni mateso,
kwa sababu kuna alama fulani wachawi waliweka kwako.
Elewa hicha,
anayeweka alama mbaya kwa maisha ya mwanadamu ni wachawi na shetani.
Kuna mtu iko na alama, iko na chapa ya kufuatiwa na wachawi. Uko mtu yuko hapa, uchawi unamfuatilia sana. Popote ambapo atafika, lazima uchawi uwe naye. Ni mtu mwenye anaweza badilisha makao, anasema kwa boma letu kuna wachawi, sehemu nilipozaliwa kuna wachawi, acha nibadilishe mahali. Anatoka huko kijijini ama anatoka huko shamba, anakuja mjini, lakini pia mjini nako wachawi wanamfuata.
Kwa nini? Ni kwa sababu kuna chapa fulani iko kwako. Wachawi wanaambiana kuna mtu anakuja na huyu mtu yuko na chapa ya kufuatiwa.
Na sisi.
Kuna zingine familia ziko na chapa ya kutokukaa kwa ndoa, hata mume awe mzuri namna gani,
chapa tu ya kutokukaa kwa ndoa itakwambia sio ndo mwanaume wa mapenzi ya Mungu,
toka uende, kuna mwingine Mungu alikuandalia, na ile chapa itakukokotea watu ba mikoshi. Njoo najikuta uko mama umeoleka, uko na mume, lakini ukipita njiani wanaume,
"Excuse me, kuja kwanza."
"Nimeoleka." "Ah, alo, njoo huku kwanza. Naona wewe ni binti mzuri na kupenda sijui nini. Naona ngasa kurembua macho naigeuza, unakuwa kama pusi
ambayo iko na lambula chunga.
Lakini mimi nakupenda, I love you so much, naambia wao nipange harusi.
Ah, hiyo sio baya, achana na ile. Yule aliyekuoa hajui kukuchunga.
Mimi nikikuoa nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Na ile chapa ya kutokukaa kwa ndoa
inatuma unapanda kiburi
mu ndoa, inatuma uheshimie mume wako, inatuma unaingia kwa roho.
Unasibu mwana la mtu anasema, "Baba, mateso kuanzia mie na wewe leo inaisha." Unakamata manguo yako unayaweka kwa mfuko, alafu unaweka kwa mgongo, alafu unasema tupo manaka. Shida si mume, shida si mahali nafasi ulipo, lakini shida ni chapa ndio inakusumbua. We kila wanaume wote wanaogoa wana tatizo.
Sio
tatizo ya wanaume wote,
lakini chapa ndiyo inayokusumbua. Kuna familia zingine zina chapa ya kutokumiliki pesa.
Ni mtu ambaye anatumika, pesa ndio anapata, mshahara
anapata, lakini chapa ya kwao
namwambia maliza yote, kesho utapata ingine.
Anapata tena chapa ya ukosefu, naambia maliza yote, kesho utapata ingine. Ndio unaona mtu anapata pesa zinaisha, anapata pesa anazimaliza, mpaka anakaa anajiuliza, hii roho ya tamaa mara sitaipata tena, kesho napata zingine.
Ndo naona mavazi mipya,
mavazi nzuri zimetoka, ndo naona viatu vya kupendeza vimetoka, ndo naona vitu ambavyo haujawahi fikiria. Mtu ambaye kuna chapa ya ukosefu
anaweza tokana nyumbani na pesa, anaenda uza kitu wanaita nini? Wanaita kiatu, sendo. Kiswahili itakushinda hivi.
Unaenda uza mapapa sokoni,
unaendana na pesa, labda unaendana na 20,000. Unafika kwa sehemu ya kununulia mapapa, na hii kiatu ndefu nayo inanifaa, unachukua. Hii kabati zinauza tia nyumbani, na nyumbani kuna kabati,
umepiga
hii nayo iko nzuri, Ulienda nunua mapapa, ulienda nunua mapapa, lakini kwa sababu kuna chapa ya ukosefu,
unapeleka. ya umasikini,
unaanza nunua na vitu vingine au kukuwa na tarajio. Kuna watu wako na chapa ya magonjwa. Ni mtu ambaye hata uombee namna gani, chapa bado ikingaliki.
Kwa jina la Yesu magonjwa toka.
Papa anajisikia vizuri, baba, nimepona. Kesho tena, baba, kichwa ilikuwa inaniuma, mgongo sasa, naombea mkono, najisikia vizuri. Kesho anakuja, baba, ndio hiyo sijui nini kinakula miguu yangu, unaombea miguu, inapona. Kesho yake anakuja, baba, sijui mikono nayo inakuwaje,
unaombea mikono, kesho anakuja.
Ni watu ambao magonjwa haiishi kabisa. Yaani mtu ambaye mwili wake mchana na usiku unasumbuliwa. Wakati wengine watu wanaishi na amani, wanaishi na furaha, lakini wewe unateswa, mwili unasumbua. Ni chapa ya magonjwa inayokusumbua. Kuna watu wengine wako na chapa ya kukataliwa. Unafikia hatua ambapo kila mtu anakukataa.
Unafika hatua mpaka watumishi wa Mungu hawapendi tena wakuongeleshe.
Unajiuliza,
mimi na mikoshi ka, sio mikoshi. Shida kuna chapa ya kukataliwa uliyokuwa nayo. Kuna watu wengine wako na chapa ya kutokutumika. Ni mtu ambaye amesoma, ana degree, ana vitambulisho, documents zote zinazomruhusu kufanya kazi,
lakini kote anapeleka malalamiko ya kazi, Wanamwambia subiri tutakuita, subiri tutakuita, na miaka inapita. Na ukitaka kuulizia wanasema nafasi yako nyingine mtu amechukua. Unasema basi acha basi niingie kwenye biashara. Unapata pesa, unaanza biashara. Vile jinsi pesa za biashara zitaisha, za mtaji zitaisha, haujui. Wengine wanatumika wanaendelea, lakini wewe kwa sababu na chapa ya kutokufanya kazi inakusumbua. Hujawahi ona mtu namweka mtumike naye kwenye biashara, baada ya kumweka tu, baada ya wiki 2 ni wewe ukahonga ukafilisika, na yule ambao umeleta kumbe ndo anachapa. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu hangelibarikiwaka neko na Loti. Loti alikuwa na chapa ya ukosefu. Ndio maana wakati Loti alikuwa alishajipata, malaika akakuya choma nyumba.